Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, mi I hope utakuwa uko poa na unajienjoy na maisha, au sio? Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali. Sasa ili zikufikie, kicha msingi fanya kubonyeza kichufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao kifupi umeshakuwa na thamani na unakuwa kwa wigo mpana sana, kwa sababu tumeweza kuona mziki wetu mpaka nchi za nje unaweza kupigwa, na kuzingatia nyimbo ambazo zinapigwa kule nje ni ambazo zinafanya hits na ku make headline na zina trend pia kinoma noma, ukilinganisha mpaka nchi zenyewe wasanii wake wanalalamika na kusema kwamba hawapigi nyimbo zao ambazo ziko ndani. Mfano mzuri ni nchini Kenya, mziki wa Bongo Flava unapigwa sana nchini Kenya mpaka wasanii wa Kenya wanaanza kuzilalamikia media za Kenya na kusema kwamba mziki wa Tanzania unapendelewa sana na kusahau mziki wao, mpaka walianzisha kampeni ya Play Music Kenya, yani hivyo muziki wa Kenya upigwe Kenya na sio kibongo. Imeonekana kwamba ama imeripotiwa kwamba mziki wa Bongo Flava umekuwa ukifanya vizuri sana nchini Kenya na umekuwa ukipendwa sana. Wasanii wa Tanzania wamekuwa mfano mzuri sana nchini Kenya kwa sababu wamekuwa nyimbo zao zikipigwa na watu wengi wakisahau kwamba pale pale nchini Kenya ni kuna wasanii. So wa Tanzania tunawakimbiza mpaka Kenya, huwezi amini na issue kama hizo hapo. By the way, mimi nawapa congrats sana wa TZ pia na Wakenya wao kwa kuthamini mziki wao, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ile ni kazi kama kazi zingine. Sasa let's get back to the business, ni kuhusiana na issue nzima mkali ambaye anafahamika kwa jina la Chibudi Chibudenga, mtoto wa Kinyamwezi anavyojiita mwenyewe, Diamond Platnumz Simba, kaamua kuwashtua Watanzania walio wengi na kuamua kuwasamisha masikio yao na macho yao kwa kufungua kwa nguvu kama zote. Namaanisha nini? Msanii Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuwa kumsainisha msanii mpya wa kike, yani kutakuwa na kumtambulisha msanii mpya wa kike ambaye atakuwa kwenye lebo yake ya WCB. By the way, tunafahamu kwamba WCB ni lebo ambayo inafanya vizuri sana kibongobongo mpaka nje ya tabongo. Of course mziki mkubwa kibongobongo umetawaliwa na WCB kwa mimi ninavyoona. Sijajua huko unaonaje. Of course WCB wamekuwa ni watu fulani hivi ambao mziki wao umekuwa ukifanya vizuri sana. Sasa msanii Diamond Platnumz ameweza kuwashtua Tanzania wengi sana kwa sababu hichi kitu watu walikuwa kama wanakihisi fulani hivi hawakukitegemea, na ameamua kutambulisha ama kusema kabisa na kutangaza rasmi katika ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba kuna msanii mpya anakuja. Bana, msanii nyota wa Bongo Flava Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na kumsajili msanii wa kike katika lebo yake ya Wasafi Classic Baby, inamaanisha WCB. Kupitia akaunti yake ya Twitter Januari 18, msanii huyo aliandika kitu ambacho kinasema hivi. Alisema, about to introduce a female artist cause I believe women they can if you empower them. Nipo mbioni kumtambulisha msanii wa kike WCB kwa sababu naamini wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Sasa acha nikukumbushe tu kitu fulani ambacho kipindi cha nyuma kiliweza kutokea pindi Wasafi Festival ilipoanza. By the way, mwanzo kabisa Wasafi Festival ambayo inatambulisha, Diamond aliweza kuitisha press conference ya waandishi wa habari na issue kama zile pale kuhusiana na mchongo mzima wa Wasafi Festival. Na kitu kizuri zaidi ama kibaya zaidi, aliweza kumhusisha ama kumwomba msanii mwenzake ambaye ni nguli pia katika game la Bongo Flava kuomba kushirikiana naye katika issue hii hapa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Alikiba Official. By the way, juzi hapa tumepata taarifa za kusikitisha kidogo, alipata kuondokewa na baba yake mzazi. May his soul rest in peace, Mr. Salehe Kiba, Mzee Salehe Kiba, upumzike kwa amani, Mungu akutangulie. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Unaweza kumalizia amen na kama zile pale. Lakini mchongo mzima ambao ulikuwepo mezani kuhusiana na Wasafi Festival na King Kiba. King Kiba aliweza kuombwa kuhusiana katika issue hii hapa ya kujoin ama kuunganisha nguvu na kupeleka mziki ama burudani ya Bongo Flava mbali zaidi na ishi kama zile pale. Lakini aliweza kwa kusema kwamba mimi sitakuwa na muda kwa sababu siku ambayo mnanihitaji na mimi nitakuwa na show. Ilikuwa ni Kahama nadhani, na mwisho wa siku mambo yakawa fresh kwa sababu tuliweza kuona Wasafi Festival ilianza vizuri. Sasa katika kuanza vizuri, hapo ndipo mambo mengi yalipoweza kutokea. Ilianzia Mtwara. Hapo Mtwara tuliweza kumsikia Diamond Plutnumz akiwa na wasanii wake ambao wako chini ya lebo yake, na maanisha WCB. Alikuwa yuko na Harmonize, Lava Lava, Rayvanny, wakina Mbosso, the whole label, yani wasanii wote pamoja na wale wasanii ambao walitakiwa kufanya show ama kusindikizana. Hapa anamaanisha kuna Country Boy, kuna Chin Bees, kuna Moni, kuna Nikki Mbishi, kina Dudubaya, wote walikuwepo katika Wasafi Festival ambao ilikuwepo pale Mtwara. Sasa katika moja ya interview ambao Diamond Plutnumz alikuwa akihojiwa katika redio moja hivi ambayo iko pale Mtwara, aliweza kurekodiwa ama aliweza kusikika akisema kwamba Nandy ni WCB ni dam dam, Nandy na WCB ni dam dam. Ukimkata Nandy damu yake ni imeandikwa WCB na ishi kama zile pale, kwa sababu Nandy alionekana amevaa cheni ya WCB na Mondi aliweza kumpatia cheni ile pale kama zawadi na ishi kama zile pale. Sasa alipoulizwa kuhusiana na hiyo issue ndo aliweza kutoa jibu kama hilo hapo, na watu wakasema kwamba inakuwaje. Na bahati nzuri ama mbaya, Nandy hakuwepo Bongo, ama ndo alikuwa anajiandaa kwenda nchini Kenya kwa ajili ya tamasha la Coke Studio. Bila shaka wote tunafahamu kwamba kuna tamasha ambalo linafahamika kama Coke Studio ambalo ni wasanii wa Afrika kiujumla wanakutana na wanaweka collaboration, wanachanganya mziki ladha tofauti tofauti, kinatoka kitu fulani hivi kizuri ambacho ukichanganya mziki wa Bongo labda na Nigeria unatoka mziki fulani hivi ambao ni mzuri katika sikio la binadamu yote, akisikiliza lazima atingishe kichwa. Sasa mchizi Diamond Plutnumz katika interview hapo akiwa kwenye redio aliweza kufunguka na kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Nandy, na watu mwisho wa siku akasema Nandy anasajiliwa WCB na ishi kama zile pale. Lakini issue ikaja ni kwamba vipi Nandy Clouds wamemwachia ama nini? Tunafahamu kwamba Nandy yuko chini ya management, ama watu wanasemaga yuko chini ya management ya Clouds, yani management yake Nandy na Clouds kama vinahusiana fulani hivi. Na ukikumbuka Clouds na Wasafi ama Clouds na Mondi Bin Laden ni vitu viwili tofauti, yani kama paka na panya. By the way, hivyo ndio inavyoonekana na ndivyo sura ya watu hawa ama media hizi mbili inavyoonekana. Mondi na Clouds hawapatani. Sasa watu wakawa wanasema kwamba vipi Mondi kaamua kumchukua Nandy Clouds ama ni vipi? Maana mambo ilikuwa so poa na ishi kama zile pale. Hiyo issue ikaenda ikaja kuwa kubwa mpaka Fiesta na Wasafi Festival zikaingia kama doa fulani hivi, kuna drama fulani ziliweza kutokea, Fiesta iliweza kuahirishwa na issue kama zile pale, na watu wakasema hili ni figisu figisu. Na tukamwona pia Diamond Plutnumz katika ukurasa wake wa Instagram anacheka sana aliposikia taarifa hizo hapo, na akaandika tu karibu Pepsi na issue kama zile pale. By the way, hicho ndio kitu ambacho kiliweza kupop up kinoma noma. Unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa kumalizia malizia tu ni kwamba kubwa zaidi ni kuhusiana na mchongo mzima huu hapa wa Diamond kufunguka kuhusu kumtambulisha ama atakayetambulishwa katika lebo ya WCB kama inavyosemekana ni mwanamke, ila bado haijajulikana. Sasa ukaribu alionao Diamond na mwanamama Khadija Kopa, ambapo kuna uwezekano mwanaye anayeitwa Zuchu, Khadija Kopa na mtoto wa kike ambaye anaitwa Zuchu, huenda anaweza akapata nafasi ya kusainiwa kwa sababu kwenye maneno yake kwenye Twitter ya wanawake wakiwezeshwa wanaweza, inaonekana msanii huyo bado ni mchanga na hajawahi kufanya hit. Bana, ukilinganisha na maneno ya Diamond kama anavyosema wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Hilo ndo neno ambalo kifupi unaweza ukabaki nalo kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza, lakini ukimwezesha pia anaweza. Sasa watu wametia mashaka kwamba anaweza kawa ni mtoto wa Khadija Kopa, kwa sababu Khadija Kopa na WCB wameonekana kama kuna ukaribu fulani hivi ambao wanao. Khadija Kopa na mchizi Diamond Plutnumz kuna ukaribu fulani hivi ambao wanaonekana pia wanao. Sasa katika lebo ya WCB ina mwanamke mmoja tu ambaye ni Queen Darleen, lakini the rest ambao wamebaki ni wanaume. Kuna Harmonize, kuna Lava Lava, kuna Rayvanny, kuna Mbosso na mwisho kabisa ni yeye mwenyewe Diamond Plutnumz, Chibudi Chibudenga kama anavyojiita mwenyewe Simba mtoto wa Tandale. Bana, Mambo so fresh, ila kudropisha comment yako chini ya video hii hapa ndio itakuwa fresh zaidi na utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umenipa power ya mimi kusogezea tena ile issue ambayo itaweza kukick na kutrend at the moment, au sio? Sasa kitu cha msingi fanya hivi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, by the way, usisahau kunifollow pale Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, what more can I say? Mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.